Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlu aljazai wathawabi. Wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i. Wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i. Wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati. Falahu alhamdu ala ma asda wa aula, wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Leo ni siku ya Ijumaa. Tuna jambo ambalo tulilianza wiki iliyopita, na jambo hili tumechagua liwe linafanyika siku ya Ijumaa kwa sababu Ijumaa ni miongoni mwa siku bora, na ndiyo maana siku moja Yahudi aliwahi kumwambia Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattabi, alimwambia, nyinyi Waislamu katika kitabu chenu ipo aya, lau mngejua aya hiyo ilishuka lini, hiyo siku ambayo aya hiyo imeshuka mungeifanya kuwa ni siku ya sikukuu. Sayyidina Umar ibn al-Khattabi akamuuliza yule Yahudi, aya unayoikusudia ni ipi? Yule Yahudi akamwambia, Mwenyezi Mungu amekuambieni nyinyi Waislamu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Mwenyezi Mungu amekuambieni leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia kwamba Uislamu ndio uwe dini yenu. Umar ibn al-Khattab akacheka sana, akamwambia, tunajua siku ambayo aya hii imeshuka, tunaijua na mahala iliposhukia tunapafahamu. Aya hii imeshuka siku ya Ijumaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika viwanja vya Arafa. Na sisi Waislamu siku ya Ijumaa ni siku yetu kuu, ni siku ya sikukuu, na ndio maana tumechagua Jambo letu hili tulifanye leo Ijumaa kwa sababu ni siku kuu. Lakini ukiachilia mbali kwamba Ijumaa ni siku kuu, Ijumaa ina mambo mengi. Ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Nabii Adam, na ndiyo siku alompulizia roho, na ndiyo siku alomuingiza peponi, na ndiyo siku alomtoa peponi, lakini ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama. Sio siku ya kawaida. Lakini ukiachilia mbali hilo, siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu ameweka lisali moja linaloitwa saatul ijaba, saa ya majibu. Yani mtu ukinyanyua mikono kwa shida yoyote ulionayo ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mikono hiyo huwezi kuirejesha patupu. Yani huwezi ukashusha mikono yako bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa chochote. Saa hiyo ya majibu inapatikana siku ya Ijumaa, na wamefuatilia wanawazuoni tena kwa kuyadurusu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakagundua kwamba saa ya majibu inapatikana baada salati al-asri wa qabla ghurubi shams, baada ya swala ya al-asri na kabla ya jua kuzama. Mida hii tuliyopo sisi ni baada salati al-asri, tumeshasali al-asri, lakini pia jua halijazama. Tunataraji hapa katikati Mwenyezi Mungu atatuwafikisha tuweze kulipata hilo sala majibu. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kwa hiyo tunalolifanya leo ni jambo kubwa. Jitahidi wewe uliojaliwa fursa na uliowafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria siku ya Ijumaa kwa ajili ya operesheni hii mpaka Ijumaa ya mwisho tutakapomaliza operesheni hii. Tulitangaziana kwamba operesheni hii ni kwa ajili ya dua ambayo tunataraji kuifanya tarehe 27 ya mwezi huu wa 7 mwaka huu wa 2025. Itakuwa ni siku ya Jumapili, na watu siku hiyo kama kawaida yetu wanatakiwa waanze kufika mapema kuanzia majira ya saa 1, kwani dua zetu zinakoma saa 7 mchana. Sasa kuna watu wanachanganya mambo na ni mahodari kweli kweli katika kuchanganya mambo. Wapo anashindwa kutofautisha hii dua ya tarehe 27 na dua ambayo tunataraji kuifanya mwishoni mwa mwezi wa 9. Watu wanashindwa kutofautisha. Hatuwezi tukakaa kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka mwishoni mwa mwezi wa 9 tukawa hatuna tukio kubwa hapa katikati, haiwezekani. Ndio maana utaona tunatangaza matukio ya aina mbili. Kwanza ni dua ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 7, lakini pia hapo hapo tunafanya maandalizi ya dua itakayosoma mwishoni mwa mwezi wa 9. Hii dua itakayosoma mwishoni mwa mwezi wa 9 hii ni dua ya Ahlul Badri, dua ambayo maandalizi yake yanafanyika kila siku ya Jumapili asubuhi. Na maandalizi ni wewe unatakiwa kuja na vipande 7 vya misumari, alimuradi isiwe ni misumari ya bati. Tulikuwa tukuagizeni na chumvi ya mawe, lakini tukasema chumvi za mawe zitapatikana hapa hapa. Ni dua ambayo maandalizi yake Ni aina saba za maji, ni aina saba, na nikakwambieni kuna utofauti maji yanayotoka kwenye visima saba na aina saba za maji, kuna tofauti, lazima mwelewe. Ndio maana nimesema wapo watu ambao ni mahodari sana kuchanganya mambo. Leo Ijumaa tumekuagizeni maji yanayotoka kwenye visima saba tofauti, lakini siku ya Jumapili tunafanya maandalizi ya Ahlul Badri kwa maji ya aina saba ambayo nyinyi hamjinayo. Hayo maji yamekwisha andaliwa, yapo. Nyie Jumapili mnakuja na vipande saba vya misumari, yaani ni vitu viwili tofauti, lazima muelewe. Hii ya tarehe 27 mwezi wa saba ambapo maandalizi yake ni maji kutoka kwenye visima saba tofauti, ni tofauti na ile itakayosomwa mwishoni mwa mwezi wa tisa ambapo maandalizi yake ni misumari saba, chumvi ya mawe, vyungu vilivyoandikwa maandishi maalum. Na haya maji yametoka kwenye bahari maiti, yametolewa pia kwenye makutano ya bahari mbili. Ni maji ambayo yametoka kwenye bahari ya Hindi, ni maji ambayo yamevunwa kutoka kwenye mapango, maji ya mvua yaliyoshuka kwenye pango pasina kugusa ardhi, maji yaliyochotwa kutoka katika kisima cha Mwanga Pwani kilichoko Zanzibar, ni maji ambayo hayajawakiwa na jua, maji yanayotokana na aina saba. Maandalizi yake ni Jumapili, lakini dua yake inakwenda kusoma mwishoni mwa mwezi wa tisa. Sasa msije mkachanganya mambo. Haya maji mlokuja nayo leo, maandalizi yake ni dua ya tarehe 27, dua ambayo inakwenda kwa anwani duau dhahabi wal fidda, ni dua ya dhahabu na fedha. Lengo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atufanyie wepesi katika milango ya riziki, lakini pili atupandishe thamani na hadhi kama ilivyo dhahabu na fedha. Lakini dua hii ni kwa ajili ya kupambana na uadui unaosababishwa na nguvu za giza uliotawala kwenye milango yetu ya mali, milango yetu ya biashara, katika milango yetu ya ndoa, kazi zetu, ahadi zetu. Ni dua inayoitwa duau dhahabi wal fedha, ni dua ya dhahabu na fedha, dua ambayo kilele chake itakuwa ni tarehe 27 mwezi huu wa saba mwaka huu wa 2025. Lakini tukakuelezeni kwa nini dua hii imepata jina hilo ikaitwa duau dhahabi wal fedha. Kwa nini? Wataalamu wanaeleza, wanasema liannahu mushtaqatu min ayati dhahabi wal fidda, ni kwa kuwa imezalishwa kutokana na aya zilizomo ndani ya Qur'ani zinazozungumzia dhahabu na fedha. Aya ya kwanza tulitoa mfano ni ile aya ya 34 inayopatikana katika surati Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walladhina yaknizuna adh-dhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashiruhum bi'adhabin alim, na wale ambao wanaweka akiba dhahabu na fedha na wala hawazitoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi wabashirie ya kwamba watu hao wana adhabu iumizayo. Huu ni mfano tu wa aya zinazozungumzia dhahabu na fedha zilizomo ndani ya Qur'an, lakini zipo nyingi.
Sasa wanawazuoni wameipata dua ambayo ina kurasa 25. Kwenye dua hiyo kuna adhkari mbalimbali zimeingia, kuna nyiradi mbalimbali zimeingia, kuna adiyatu maathuratu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna dua mbalimbali zilizofundishwa na Mtume zimeingia kwenye dua hii inayoitwa duau dhahabi wal fidda. Kwa hiyo kurasa zake ziko takriban 25. Sasa dua hii tukasema ni munasaba sana kuja na maji yanayotokana na visima saba, lakini pia njoo na silva silva, tukimaanisha ndiyo fedha yenyewe. Ukiwa una uwezo wa 1000 unaweza ukachenji 200 200 ukaja nazo hapa. Una uwezo wa 2000 utachenji 200 200 au 100 100 au 500 500. Una uwezo wa 5000 utachenji 5000, ni vizuri kuchenji 500 500. Una uwezo wa 10,000 utachenji 500 500, zitakuwa 20. Liyunfiq dhu saa, atoe mwenye nafasi, min saatihi, kulingana na nafasi yake. Maana yake hatukusudii tu silva silva, vichere vichere, bali tunachokikusudia sisi hizo silva silva, baada ya kilele cha dua yetu zitakwenda kuwasaidia mayatima. Baada ya kilele cha dua yetu zitakwenda kuwasaidia mafakiri na maskini, zitakwenda kuwasaidia wasiojiweza. Na kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Tamaa yetu sisi na hamu yetu sisi, raghaba na shauku ni kuona nyinyi munafanikiwa. Mkifanikiwa ndio sifa ya kituo. Ndio maana tunatoa maelekezo kama haya. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kasema, hasinu amwalakum bizakati, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka. Wadau maradhakum bisadaqa, na watibieni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Lakini kwenye hadithi nyingine akasema, ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka. Sadaka inamfanya mtu dua yake kujibiwa haraka. Sadaka inatatua changamoto za kiafya. Sadaka inatatua changamoto za kibiashara, za kiuchumi, za kimahusiano na kadhalika. Sadaka hii. Na haya sio maneno yangu mimi, ni maneno yanayotoka kwenye kinywa tahara, kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye Mwenyezi Mungu yuwamsifu asema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaelekezana, una maji yako na una silva silva zako umezishika, unakuja kwenye dua, mueleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, E Mwenyezi Mungu, ninakwenda huko kwenye dua, nimeshika sadaka yangu hii na nimeshika maji yangu haya. Umetufundisha e Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa mtume wako uliyemtuma ya kwamba tuzihifadhi mali zetu kwa kutoa sadaka, na mimi nimeshikilia sadaka yangu hii, ninakuomba unihifadhie mali zangu. Kama ni mali zinazopita tu basi ziwe na utulivu, ziwe na baraka. E Mwenyezi Mungu, umetufundisha tujitibie maradhi kwa kutoa sadaka, na mimi nimeshika sadaka yangu hii, ninakuomba uniponye maradhi yangu kwa sadaka ninayoitoa. Umetufundisha tuombe kutatuliwa shida zetu kwa kutoa sadaka, na mimi nimeshikilia sadaka yangu hii, ninaomba ukanitatulie shida zangu kwa sadaka ninayoitoa. Nia ya hii sadaka ikasaidie mayatima, nia ya hii sadaka Mola wangu ikasaidie mafakiri na maskini. Unazungumza maneno hayo. Kisha hapa tutafanya dua ya awali ambapo kila mmoja atapata fursa ya kushika kombe hili. Kila mmoja atapata fursa ya kulishika hili kombe na atalifukiza kwenye uvumba. Na kila anapomaliza kufukiza lile kombe, anakwenda hapo, anamimina maji yake nusu na nusu yanabaki. Kisha anachukua silva zile anatumbukiza kwa kufanya manuizi ya mwisho kwenye hayo maji. Hayo maji yanatokana na visima saba tofauti ambayo mlileta nyinyi wenyewe Ijumaa iliyopita. Nusu mliweka na nusu mkabaki nayo, na ndivyo mtakavyofanya siku ya leo. Nusu utaweka na nusu utabaki nayo. Sasa Ijumaa iliyopita zile kombe mulizozifukiza kwa manuizi maalum zilitumbukizwa kwenye pipa hilo, na ndani ya pipa hilo kuna maji yanayotokana na visima saba ndani ya hilo pipa, lakini kuna silva silva humo ambazo muliziweka Ijumaa iliyopita. Hazitolewi zile mpaka kilele cha dua hii, ndio zitatolewa, zitahesabiwa na badala yake zitapelekwa kwa wanaohitaji. Lakini tazama, ni sadaka ambayo imegusa maji yanayotokana na visima saba, lakini ni sadaka ambayo imegusa maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo maji tarehe 27 tutayagawa bure, hakuna atakayeuziwa hayo maji, yatagawiwa bure. Alimuradi kila mmoja siku hiyo aje na chupa yake ya lita 1.5 mfano wa chupa ya jambo, ili tuweze kumwekea. Na siku hiyo utaratibu utakuwa ni mzuri, hakutokuwa na kujirudia rudia. Mtakuwa mmekaa hivi hivi, watapita wagawaji, kila mtu atamwekea kwenye chupa yake. Lakini kwa nini tulisema uweke nusu ya maji na nusu nyingine ibaki? Nusu nyingine unakwenda kuitunza nyumbani kwako kwenye ndoo maalum. Kwa nini? Kwa sababu kila siku ya Jumamosi, mfano wa Jumamosi ya kesho, tutatoa aina mbili za dawa, zinatolewa bure hapa. Kwanza ni ule muosha fedha original, sio miosha fedha hii feki feki inayouzwa kwenye maduka. Muosha fedha wenyewe hasa utagawiwa kesho, lakini pia utagawiwa mkunazi original. Na zoezi hili Jumamosi iliyopita tulilianza, tulifanya hivyo. Sasa ule muosha fedha na mkunazi utakaopewa kesho ndio unakwenda kuweka kwenye maji yako yanayotokana na visima saba. Maji yale hayatumiki mpaka baada ya dua ya tarehe 27. Kishamalizika ndio tutapeana maelekezo yale maji unakwenda kuyatumia vipi. Kwa hiyo Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya pili. Bila shaka mmekuja na maji yenu yanayotokana na visima saba. Bila shaka mmekuja na silva silva kwa ajili ya sadaka. Dua yetu itanguliwe na sadaka ili majibu yake yawe ya haraka. Kwa hiyo tutakapofikia wakati tumeifungua dua, mtakuja kufukiza kombe hizi, kila mmoja aishike na anuie lile analolitaka. Nuia Mungu akufungulie milango ya mali, akufanyie wepesi kwenye riziki, akupe bahati na akupandishe hadhi na thamani kama zilivyo dhahabu na fedha. Upendwe kama inavyopendwa dhahabu na fedha, uhangaikiwe kama inavyohangaikiwa dhahabu na fedha, utafutwe kama inavyotafutwa dhahabu na fedha. Nuia huku umeshika karatasi hizi unazifukiza. Baada ya hapo, mimina maji yako, nuia, weka silva silva, rejea ukae katika nafasi yako. Hizi dua jamani, ni dua kubwa sana.
Duniani tunaishi na watu wabaya. Hakuna wabaya kama wachawi. Mchawi ubaya wake anamzidi hata nyoka. Mchawi ubaya wake anamzidi nyoka, au anaweza wakawa na randana randana, ikawa humtofautishi mchawi na nyoka, sababu nyoka anaweza akalifuata jamaa nene kweli kweli, bonge la mtu limeshiba lina mafuta, akaligonga, na baada ya kuligonga unamwona anakimbia. Yaani hamli yule binadamu alomgonga, yeye anamgonga tu, akishamwachia sumu anakufa, wala hamli, yeye anaondoka. Ndivyo ilivyo kwa mchawi. Mchawi anaweza kukuroga maradhi wewe, lakini hata asinufaike na chochote. Sio kwamba ile afya yako wewe itahama kutoka kwako iende kwake. Anakuroga katika biashara na kuharibia biashara. Si kwamba biashara yako ikiharibika yeye kuna faida ataipata. Anakuroga kwenye ndoa, haimaanishi ukiachana na mkeo au na mumeo yeye ndo atakayeolewa. Hapana. Kwa hiyo ana roho mbaya mchawi, kama unavyomuona nyoka, anamgonga mtu wala hamli, anaondoka zake. Ndivyo ilivyo. Sasa tunaifanya dua hii, watu wamechafuliwa miili yao, tuwasafishe miili yao. Tunaifanya dua hii, watu wamefungwa katika milango ya mali, biashara, ndoa, kazi, ili tuwafungue. Tunaifanya dua hii, miili ya watu imekosa nuru na mvuto, turejeshe nuru pamoja na mvuto. Tubatilishe uchawi, tuondoshe miguso ya kishaitani, tuondoshe hasadi pamoja na vijicho, watu waweze kuishi maisha ya faraja katika dunia hii. Kwa hiyo narudia tena, dua ya tarehe 27 inayosomwa mwezi huu wa saba ni tofauti na ile dua itakayosomwa mwishoni mwa mwezi wa tisa. Ile dua itakayosomwa mwishoni mwa mwezi wa tisa ni dua ya Ahlul Badri, na maandalizi yake ni kila siku ya Jumapili asubuhi. Cha ajabu mimi ninapozungumza kuna wengine fikra zao ziko mbali sana, ndio utakuta mtu anachanganya. Nimekuja kujiandikisha dua ya tarehe 27. Ya tarehe 27 unajiandikisha vipi wewe? Elewa kwanza, tarehe 27 hujiandikishi. Kwanza dua hiyo ni bure, haiandikishwi. Maandalizi ya hiyo dua ni maji yanayotoka kwenye visima saba yanawekwa humu. Maandalizi ya hiyo dua ni kushika hizi karatasi na kufukiza na kunuia. Maandalizi ya hiyo dua ni kuweka silva silva kwa manuizi. Ndio maandalizi ya dua tarehe 27. Sasa mwishoni mwa mwezi wa tisa maandalizi yake ni wewe kujitahidi kuja na misumari saba. Sasa kuna wengine mimi nimewapita juzi hapo msikitini wanaokota misumari eti. Yaani anashinda mtu kwenda kununua msumari anaokota. Halafu mmoja anawaambia, shehe akiwakuteni hapa mnaokota, halafu na mimi natokea sasa. Nawakuta wanaokota misumari. Ni ubahili wa hali ya juu kabisa huu. Bei gani msumari bwana? Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha. Mmeelewa jamani? Maanake itafikia wakati nitamuuliza sasa mmoja mmoja kwamba umeelewa tarehe 27 ni dua gani itakayosomwa? Tutaulizana hapa. Sasa uje uniambie dua inayosomwa mwishoni mwa mwezi wa tisa. Ile ni Ahlul Badri. Maandalizi yake ni kila siku ya Jumapili asubuhi kuja na vipande saba vya misumari, lakini chumvi ya mawe utaikuta hapa hapa. Hiyo ndio dua ambayo tunapata vyungu. Lazima tuviandae vyungu. Sawa sawa, eh? Lazima yaandaliwe majiko, uandaliwe mkaa kila siku ya Jumapili mpaka pale tutakaposema tumepata shehena ya kutosha ya maji. Sasa haya maji hamuleti nyinyi, na hata mngetumwa muyalete mngepata shida mno. Dua ya mwezi wa tisa maandalizi yake ni aina saba za maji, sio maji yanayotoka kwenye visima saba, ni aina saba za maji. Kuna maji yanayoitwa mau baharul mayit, ni maji yaliyochotwa kutoka kwenye bahari maiti. Sasa leo wewe ungeagizwa ungeyapata maji haya? Usingeyapata. Hiyo ni aina ya kwanza ya maji.
Na maandalizi yake tulianza Jumapili iliyopita. Aina ya pili ya maji ni maji yanayoitwa mau majma'ul bahraini, ni maji yaliyochotwa kutoka kwenye bahari, kwenye makutano ya bahari mbili. Bahari hii Mwenyezi Mungu ameitaja kwenye Qur'an aliposema marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Kataja bahari hii. Sasa ungeambiwa leta ya maji ungeyapata, ungeenda South Africa ukayapata maji haya. Lakini pia ni maji yanayotokana na maul juhuri. Aina ya tatu ya maji ni maul juhuri, ni maji ya pangoni. Pangoni vipi? Kule milimani kuna mawe yamekaa kama chombo hivi. Mvua ikinyesha maji huwa yanatuama kwenye lile jiwe. Tumevuna maji ya aina hii lita za kutosha, maji ya aina hii tumevuna. Sasa leo ungeambiwa nenda katafute maji ya pangoni, tungekupa adhabu. Lakini sisi maandalizi haya imetuchukua taklifa masika nzima kuyatafuta maji haya, masika nzima. Kila ikinyesha mvua si tunatembelea milimani, manusura kugongwa na nyoka, lakini tunajua nini tunachokihangaikia. Lakini aina ya nne ya maji ni maji yanayoitwa mau baharul hindi, ni maji yaliyochotwa kutoka kwenye bahari ya Hindi. Hata ungeambiwa wewe kalete Dar es Salaam maji ungeona tabu, au nenda Tanga kalete maji ungeona tabu, lakini tumekurahisishia, mchanganyiko huo upo. Lakini pia tumepata lita 10 za maji ya Zamzam, ambapo tunaweka kidogo kidogo, yale maji yana baraka. Ukishachukua hata tone ukaweka kwenye lita 50, yale maji yote pia na yenyewe yanapata baraka. Kwa hiyo tumeweka humo. Lakini pia aina ya sita ya maji ni maji yaliyochotwa kutoka kwenye kisima cha Mwanga Pwani. Kwa hiyo ni aina moja tu ya maji ya kisima, lakini hizi aina nyingine wala sio maji ya kisima. Ndio maana nasema tofautisheni yale maji yanayotoka kwenye visima saba na aina saba za maji. Kwa hiyo utaona maji ya kisimani ni aina moja tu kwenye mchanganyiko huu, ni maji yaliyochotwa kwenye kisima cha Mwanga Pwani, na kisima hiki kinapatikana Zanzibar. Maji ambayo hayajawahi kuwakiwa na jua, na maji ambayo hayajawahi kuwakiwa na jua yana siri kubwa. Ndio maana kuna baadhi ya waganga huwa wanawaagiza watu, amka alfajiri kachote maji ya kisima kabla ya kuwakiwa na jua. Sasa haya sikwambii asubuhi wala mchana, ni masaa yote arba wa ishirina saa, masaa 24 maji haya hayawakiwi na jua. Yana siri kubwa kupambana na nguvu za giza, kupambana na uchawi, kupambana na mashaitani, kupambana na hasadi, kupambana na vijicho, nuksi, matatizo chungu mzima. Kwa hiyo ni moja katika mchanganyiko tulionao. Lakini pia aina ya saba ya maji ni mau naharun Nil, ni maji yanayotoka kwenye mkondo wa mto Naili, na hatukuyapata mbali, ni mpakani mwa Kagera na Uganda. Kuna mkondo pale, tumechota maji ya kutosha, tunayo hapa. Lakini kinara wa haya maji, kiongozi wa haya maji ni yale maji yaliyochotwa kutoka kwenye bahari maiti. Ndio kinara cha operesheni hii, maji yaliyochotwa kutoka kwenye bahari maiti. Na hii bahari jamanini, ipo inapatikana baina al-Urdu wa Falastini, baina ya mji wa Urdu na mji wa Falastini. Katikati hapa inapatikana Baharul Mayit, bahari maiti. Lakini kwa nini imeitwa bahari maiti? Liannahu khalu min alhayati albahariya, kwa sababu kwenye hiyo bahari hakuna kiumbe hai anayeishi. Huwezi ukamweka samaki mle akaishi. Asili ya hawa sangara wa Mwanza, si unaambiwa walitolewa ziwa Victoria?
Wakaja wakawekwa hapa Mwanza, wakanenepa sana, kwa sababu ziwa la Mwanza lina tope, tofauti na sangara wale wa Kigoma. Sasa huwezi ukamchukua samaki kutoka kwenye bahari ya chumvi ya aina yoyote umweke kwenye bahari maiti alafu aishi, lazima atakufa. Ndio maana ikaitwa baharul mayiti, ni bahari maiti. Lakini kuna baadhi ya wataalamu wakasema sababu sio hiyo bwana, siri ya kuitwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwa nini viumbe walio hai hawaishi mle, kwa sababu chumvi iliyopo mle si ya kumzuia eti samaki asiishi. Akitolewa baharini anaweza akaishi mle, isipokuwa kuna siri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua yeye mwenyewe aliyoweka kwenye hiyo bahari. Sasa umefanyika uchunguzi, maji haya yakitumika vizuri yana uwezo mkubwa wa kupambana na nguvu za giza, yana uwezo mkubwa wa kupambana na uchawi, yana uwezo mkubwa wa kupambana na miguso ya kishaitani, yana uwezo mkubwa wa kupambana na hasadi na vijicho, yana uwezo wa kushambulia uadui na kulipa kisasi na kutengeneza ngome madhubuti ili mbaya asikufikie. Maji haya, uchunguzi umefanyika, na hata leo ukiingia Google, kama wewe ni mjuzi wa lugha ya Kiarabu, ukiandika Baharul Mayit, ukiandika vile tu wanaileta ile bahari, na hawaileti bahari ikiwa yenyewe, bali na watu watalii mbalimbali wako pale wanaogelea katika bahari ile, na kuna wengine wanahojiwa na kutoa ushuhuda walipoyatumia yale maji, namna gani yalikwenda kuondosha nguvu za giza, namna gani yalikwenda kuponya maradhi. Wanaeleza Google. Sio alimuradi tu kwamba si tunajisemea. Hatusemi alimuradi kusema, na wala mtu asije akadhani kwamba tunazungumza halafu maji yenyewe ni hapa hapa. Hapana. Miongoni mwa vituo vinavyosifika kwa uaminifu ni kituo hiki, na ndio maana leo hii tukikuandalia dawa tukakwambia hii dawa inafichua chale tochi, na ukienda kutumia kweli chale tochi zinaonekana. Mimi nimepokea mirejesho mingi sana baada ya watu kutumia chale tochi oili, wananionyesha namna chale zilivyoonekana, mihuri ilivyoonekana, bakora za kichawi zilivyoonekana. Kama wewe umetumia halafu hujaona, bahati yako mbaya sana. Lakini wengi wameona zimefichuliwa zile chale, na mimi nawaambia endeleeni kutumia yale mafuta, zitafutwa na mashakili yataondoka biidhnillahi taala. Sasa kama tunavyoonyesha uaminifu kwenye dawa zetu, tukisema na zinafanya kweli, ndivyo ilivyo tunavyokuambieni. Bahari hii ipo na maji haya yapo na tumeyaleta na maandalizi yake yanafanyika kila siku ya Jumapili. Sasa umerahisishiwa, kama ni chakula kimetafunwa, wewe jukumu lilobakia ni kumeza tu, lakini umetafuniwa kabisa, ushindwe wewe mwenyewe. Kwa bahari hii ipo. Lakini miongoni mwa maajabu ya bahari hii, ukienda ukatumbukia mule, hata kama hujui kuogelea, eti wewe unaelea juu, hata kama hujui. Miongoni mwa maajabu. Na ndiyo bahari yenye majina mengi. Kwa nini na majina mengi? Kwa sababu utendaji kazi wake mkubwa. Ukiona kitu kina majina mengi ni kwa sababu utendaji wake kazi ni mkubwa sana. Inaitwa Baharul Mayiti, jina la kwanza hilo. Jina la pili inaitwa Baharul Milhi, bahari ya chumvi. Jina la tatu inaitwa Baharul Urba. Jina la nne inaitwa Baharu Sharqi. Jina la tano inaitwa Baharu Rumqi Sadimi, na jina la sita inaitwa Baharul Mauti badala ya Baharul Mayiti. Hii Baharul Mauti, jina hili lilikuwa linatumika wakati wa Nabiyullahi Isa, ilikuwa ikiitwa hivyo. Lakini jina la saba inaitwa Baharu Suduma, ni bahari ya Sodomo. Ukisikia ile Sodomo na Gomoro, kwa nini imeitwa hivyo? Liannaha mujawaratu limantakati Suduma, kwa sababu iko jirani na lile eneo la Sodomo, ndio maana wakaiita Baharu Suduma.
Jina la nane inaitwa Baharul Mumtina. Mumtina ni kitu chenye kutoa harufu mbaya, kwa kuwa maji yake zile fukwe zake zinatoa harufu mbaya. Hata bahari ya Hindi kuna fukwe nyingine matope yale yanatoaga harufu mbaya, ndivyo ilivyo, ikaitwa Baharul Mumtina. Lakini jina la tisa inaitwa Baharu Shajarati Zafti. Kwa nini imeitwa Baharu Shajarati Zafti? Imezungukwa na miti inayoitwa azafti. Kuna wakati huwa linatokea tetemeko, ile miti huwa inakatika inaangukia kwenye Baharul Mayiti. Watalii wanapokuja, yastakhrijunaha wayabiunaha biathmanin ghalia, wanatoa ile miti kisha wanaiuza kwa thamani ya ghali. Kwa nini? Kwa sababu hii miti ni dawa, ina uwezo wa kupambana na nguvu za giza, kufukuza mashetani, kuondosha hasadi, kuondosha vijicho, ina uwezo wa kutia nuru mwili na kurejesha mvuto. Inafanya kazi chungu mzima. Na hii miti tutakujulisheni tunaitoa kwa mazingira yapi. Ndio mwanzo tu tunaanza, lakini tunayo mambo mazito ya kuzungumza juu ya hii shajaratu zafti. Kwa sababu ya hii miti bahari ikaitwa Baharu Shajarati Zafti. Lakini vile vile inaitwa Baharu Luti. Kwa nini? Kwa sababu Nabiyullahi Luti aliishi katika eneo lile na watu wake kabla ya kushushiwa adhabu walipofanya ufedhuri wa kulawitiana. Sasa maji haya yapo na ndiyo yanayoongoza operation. Kuna watu wanaweza kudhani tumeianza operation hii mapema. Jamanini, hii operation haijaanza mapema. Utajikuta kuna baadhi ya watu maji haya watayakosa. Wallahi nakuapieni kwa jina la Allah, maji haya watayakosa. Na ukiyakosa haya maji, usidhani kwamba tunaweza tukateka tu maji mengine yoyote alafu tukakupa. Ukishakosa ndio umekosa. Na ndio maana operation yake inaanza mapema, na hivi ninavyozungumza watu 60 wamekwisha jiandikisha, wamelipa shilingi 10,000, wamejiandikisha. Shekhe, tunataka haya maji sisi tuyapate. Kwa nini? Kwa sababu Ahlul Badri ya mwaka huu inaongozwa na mchanganyiko huu. Tutakuelekezeni namna maji haya yanavyoshambulia uadui, namna maji haya yanavyolipa kisasi, namna maji haya yanavyotengeneza kinga. Mwishoni mtaelekezwa. Ni muhimu sana wewe unayetamani kushiriki dua ya Ahlul Badri kuyapata maji haya, na sidhani kama watazidi watu 500. Na wanaoshiriki kwenye Ahlul Badri kwa experience tulionayo huwa ni zaidi ya watu 1000. Kwa hiyo kuna zaidi ya watu 600 watakaokosa maji haya. Ndio maana tumefungua mlango wazi, tumefungua dirisha wazi, watu wajiandikishe. Na huenda wiki ijayo tutaanza kutoa na kadi kwa wale waliojiandikisha, au pia tunaweza tukatoa na maji tukipata shehena inayotosha kwa kuyaandaa, kwa sababu haya maji yanapoandaliwa siku ya Jumapili yanakuwa ni rasmi kwa ajili ya kuwekwa kwenye package yenye stika maalum, ili kila mmoja aliyejiandikisha apewe kabisa yale maji akaweke kwenye uvungu wa kitanda chake ili aanze kufanya operation. Na nikasema kuna miongoni mwenu mutaanza kuyaona matokeo hata kabla ya dua yenyewe, dua ya Ahlul Badri. Kwa wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa fursa, amekupa wasaa ya kujiandikisha kwa kulipa sadaka shilingi 10,000, jiandikishe kabisa, usije ukapitwa na fursa hii. Wal fursatu la tataqarraru, na fursa huwa haijirudii mara mbili. Sidhani kama tunaweza kuandaa vitu vya namna hii mwaka mwingine. Imetuchukua taklifa kubwa sana. Tunafanya hivyo kwa hasara kubwa, lakini kwa sababu tuna mapenzi na kituo chetu. Sasa maji haya ndiyo yanayoandaliwa siku ya Jumapili. Ndio maana nasema msichanganye. Haya maji mlokuja nayo leo ni kitu kingine, na maji tunayoyaandaa siku ya Jumapili ni kitu kingine. Haya maji mlokuja nayo leo maandalizi yake ni kwa ajili ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 7 mwaka huu wa 2025. Lakini yale maji yanayoandaliwa Jumapili, miongoni mwa hayo maji ni kutoka katika bahari maiti.
Tunayaandaa kwa ajili ya mwishoni mwa mwezi wa 9, na hayatolewi bure yale. Unalipa 10,000, utapewa kadi, utapewa na maji yako, utashiriki dua ya Ahlul Badri. Watu wataingia kwa kadi, tukijaa humo watakaa eneo lile, na pale patakuwa pana msimamizi, uingii bure. Wale watakaokuwepo hapo uwani hapo watafungiwa screen na speaker, kinachojiri ndani na wao pia watakuwa wanaona. Kwa hiyo dua hiyo haitokuwa ya bure kama mlivyozoea, lakini tarehe 27 ni bure, na haya maji yaliyochanganywa na kombe hili yatagawiwa bure, lakini sio kwenye dua ya Ahlul Badr. Sasa maji haya yanayotokana na Baharul Maiti, yakatokana na Majma'ul Bahraini, yakatokana na Ma'u Naharun Nil, yakatokana na Ma'ul Juhri, Ma'u Zamzama. Maandalizi ni Jumapili, kila mmoja anatakiwa aje ashiriki kwenye dua ya maandalizi. Anakuja na vipande 7 vya misumari, isiwe misumari ya bati yenye kofia. Na ninasema kupitia maandalizi haya tu watu wataanza kuona matokeo. Kwa Jumapili iliyopita tu kuna baadhi ya watu wamenifuata, wananiambia, shekhe, mimi nilikuwa na tatizo hili, mbona silioni tena? Namwambia operation tunayoiendesha kwa ajili ya mwezi wa 9 huko. Sasa sisi lengo letu sio mpaka mwezi wa 9 ndio ufanikiwe. Ile dua ya Jumapili watu wataanza kufanikiwa kabla hata ya mwezi wa 9. Sasa maandalizi ya Jumapili jamani, kwanza vinaandaliwa vyungu, na Jumapili iliyopita tulikuwa tuna vyungu takriban 8 tulikuwa navyo hapa, na vile vyungu ndani yake kumeandikwa aya za Qur'ani. Aya ya kwanza iliyoandikwa kwenye vile vyungu ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashurun. Tukafanya vitimbwi, wakafanya vitimbwi maadui, Mwenyezi Mungu akavipindua vitimbwi vyao na hali ya kuwa wao hawajui. Kwa nini tunaiandika aya hii? Lengo letu sisi ni kupindua vitimbwi vya maadui zetu, iwe ni maadui wa kichawi, maadui wanaotokana na mashaitani wa kijini, ile iwe ni wale watu waliotuhusudu wakatudhuru kwa macho. Kupitia aya hii tunakwenda kupindua vitimbwi vyao. Na kama ingelikuwa hatuna shida wala tusingekuja hapa. Tunakuja hapa kwa sababu tuna shida. Kwa hiyo aya hii imeandikwa kwenye chungu. Lakini aya ya pili iliyoandikwa kwenye chungu ni pale Mwenyezi Mungu aliposema fandhuru kaifa kana aqibatu amrihim anna damarnahum wa qaumahum ajma'in. Tazama vipi ulikuwa mwisho wa jambo lao, kwa hakika tuliwaangamiza na watu wao wote. Kwa nini imeandikwa aya hii? Ni kwa ajili ya kuangamiza uadui. Ndio maana aya hii imeandikwa. Uwe ni uadui wa kichawi, iwe ni mashaitani, iwe ni hasadi, iwe ni vijicho, vinakwenda kuangamizwa. Lakini pembeni ya aya hizi mbili tumeandika aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema wa hifdhan min kulli shaitani maridi, wa hifdhan min kulli shaitani maridi, aya ambayo ukimsomea mwenye shaitani, shaitani huwa anapiga kelele. Ukirudia rudia wa hifdha min kulli shaitani marid, wa hifdha min kulli shaitani marid, imezungushwa. Kisha baada ya kuwa viungu hivi vimeandaliwa hivyo, ndani yake sasa kumewekwa ule mchanganyiko wa yale maji ya aina 7. Mchanganyiko wa yale maji ya aina 7 ni maji gani? Narudia tena, ni maji ya bahari maiti, ni maji yaliyochotwa kwenye makutano ya bahari mbili, ni maji yaliyochotwa kutoka kwenye mapango, ni maji yaliyochotwa kutoka bahari ya Hindi, ni maji yanayotokana na Zamzam, ni maji yaliyochotwa kwenye kisima cha Mwanga Pwani kilichoko Zanzibar, ni maji yaliyotoka kwenye mkondo wa mto Naili. Haya maji ndiyo yanawekwa mle kwenye kile chungu, kwenye vile vyungu ambavyo vimeandikwa maandishi haya. Sio mchezo operation hii. Kisha vile vyungu vinawekwa kwenye jiko. Jumapili iliyopita tulipanga majiko hapa mpaka kule, na vile vyungu na maji yake yakiwemo mle. Kisha baada ya hapo tulifungua dua yetu, tukasoma surati al-Fatiha.
Baada ya surati al-Fatiha tukaleta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Baada ya istighfari mara 100 tukamuita Mwenyezi Mungu ya Samiu, ya Samiu mara 100. Ewe Mwenyezi Mungu uliye msikivu. Hapo tunambembeleza Mwenyezi Mungu atusikie. Tukaleta ya Samiu mara 100. Kisha tukasema ya Mujibu mara 100. Kisha tukasema ya Qadhi mara 100. Ya Mujibu, e mwenye kujibu dua. Ya Qadhi, e mwenye kukidhi haja za waja wako mara 100. Kisha tulimpa fursa kila mtu anuie sasa, hali ya kuwa ameshika chumvi ya mawe na hali ya kuwa ameshika vipande 7 vya misumari. Anuie kwanza, ananuia kushambulia uadui ulioko kwenye mwili wake, ananuia kushambulia uadui ulioko kwenye nyumba yake, ananuia kushambulia uadui ulioko kwenye eneo lake la biashara, ananuia kulipiza kisasi na ananuia kinga. Sasa kwa nini usianze kufanikiwa kabla hata ya dua yenyewe? Kwa sababu manuizi ndio umeanza hivyo, kwa nini usifanikiwe? Kisha baada ya manuizi, kila mmoja alikwenda kutumbukiza vile vipande 7 na vipande vya chumvi ya mawe kwenye yale maji. Baada ya hapo tulisimama kwa ajili ya kuswali salatul janaiz, kuswali swala ya jeneza. Salatan la rukua laha wala sujud, ni swala ambayo haina kurukuu wala haina kusujudu, na wengi hatuijui hii, lakini kwa sababu hii ni swala tiba, ni swala ya jeneza kwa tiba. Niliongoza mimi kiusahihi, lakini nyinyi mliokuwa huku nyuma yangu mlikuwa mnasoma manuizi maalum, na karatasi za yale manuizi tulizigawa Ijumaa iliyopita na Jumapili yake, na leo tutagawa, lakini kwa wale ambao hawajapata, kwa sababu karatasi hizi unaweza ukatoa hata kopi. Tunakugawia leo ili uzoezoee yale manuizi. Kama hujui kusoma, kusomee mtu uweze kukariri, ili siku hiyo nikisema Allahu Akbar, takbira ya kwanza, wewe unanuia kupitia yale maneno yaliyoandikwa kwenye karatasi. Nikisema tena Allahu Akbar, takbira ya pili, wewe unanuia. Mimi ndiyo nitakayekuwa sasa ninaiswali salatul janaiza vilivyo. Takbira ya kwanza nitasoma surati al-Fatiha. Takbira ya pili nitamtakia rehma Mtume. Takbira ya tatu nitawarehemu waliokufa. Takbira ya nne nitamwomba Mungu asitunyime malipo ya wale waliokufa, asitufitinishe baada yake. Kisha baada ya hapo tutatoa salamu. Kila takbira nyinyi mnasoma yale manuizi. Haya maandalizi ni kabambe. Ahlul Badri ya awamu hii ya kimataifa hatujawahi kuisoma. Ni matarajio yangu watu waanze kufanikiwa kabla hata ya siku yenyewe, tusemeni inshallah. Lakini kubwa zaidi, unaweza ukayahangaikia haya maji na usiyapate, kwa sababu ni maji yapo kwa idadi maalum. Walhaqu liman sabaka, na haki atapata yule atakayewahi. Anza kuwekeza bondi sasa, ungojee maji yako. Ikifika idadi tunasitisha zoezi. Kwa hiyo mwisho kabisa wa dua yetu ya leo tutakaribisha watu wajiandikishe kwa ajili ya maji haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu, lakini pia ajalie taufiki kwa haya tunayoyaendea, kwani yeye Allah Jalla Jalalu ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.